Yes, kwa majina anaitwa Majolea Tea. Leo tumeona bajeti yao wakora wamesoma bajeti yao ya pili, si ni mwaka ya pili? Hawa jamaa si wamesoma bajeti yao, hawa wakora wamesoma bajeti yao ya pili. The same same minister ndiye amesoma leo. But kwa hiyo budget hatujaona budget yoyote ya Raila Amolo Odinga ya AU. Ya Raila Odinga kwenda AU hatujaona. Wewe ndio unajua hiyo, mimi nimesema sijaona na amesoma. So kama sisi hatujaona hiyo budget tutavote no. Na Omosha alisema hapa itapita, sijui itapita aje.
Itapitia wapi?
Na itapitia wapi? Alafu kuna kitu nimeona leo kwa hiyo budget. Bwana, kama kuna wale watu wanaumia hii nchi ni Wakikuyu. Leo kuna Kikuyu alikuwa amejitokeza kwenda kusnatch ile bag. Ile yenye ilikuwa briefcase yenye nani alikuwa amebeba hivi. Treasurer. Alikuwa ameshika hivi, Kikuyu mnaumia bwana. Na nyinyi ndio mlikuwa mnaimba mkikimbia kimbia hapa.
Sasa
Eti tene.
wanataka kuiba.
Mnaimbia sasa hivi mnataka kwenda kusnatch budget.
Wanataka kusnatch hiyo na kikundi vile alibeba. Kiangatoroka tu nayo.
Sasa si Kikuyu ana snatch ya Kikuyu, kuna shida gani? Wewe hakuna pahali penye inakuhusu. Si wacha wa snatch. Lakini huyo security, I think huyo security alikuwa Mkale. Kama huyo security angekuwa Mkikuyu. Kama huyo security angekuwa Mkikuyu, huyo jamaa angefikia OCS. So Wakikuyu endeleeni hivyo vile mnaendelea, but ile kitu naweza ambia, naweza nataka kuambia Wakale. Bwana, kama kuna mtu anaweza lisha Wakale na fuel ndege za Ruto anatumia kwenda majuu na Ruto, ni Uhuru Kenyatta. Na hii kitu mnafikiria mnasumbua Uhuru Kenyatta, sisi mnasumbua Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta anaweza lisha Wakale. Wakale wako na kaunti 7. Hizo kaunti zao 7 zote zinaweza lishwa na Uhuru Kenyatta na fuel ndege za Ruto za kwenda nje na kurudi hapa. Hii miaka 5 yenye Uhuru Ruto yenye amekalia na miaka 10 yenye inakuja. So msione eti Uhuru akisema oh sijui pesa yake haijaingia haijafanya nini. Si eti Uhuru anaitisha. Ni Wakikuyu wanajua kucheza ile sympathy na wataicheza. Sisi tunakumbuka ile sympathy Wakikuyu walicheza Ruto Uhuru akienda Hague, eti wanajinyonga. Unaona wamama wanajinyonga kule. Sasa hizi wameanza hiyo sympathy. Bwana, mimi nataka kuambia Wakale, mtaendelea kujificha huko Baringo, mkuwe bandits, but Kikuyu, kama unashika mali ya Kikuyu na Ruto endelea kushika. Ukishamalizana na wale wenye wako kando ya mto, kuja uanze kwa wale wenye wako kando ya barabara, ufukuze fukuze, ili 2027 najua utakuwa one term president ikifika 2027. Endelea kutesa hivi Wakikuyu. Na umeona leo vile wamekuonyesha, walikuwa wanataka kwenda na hiyo briefcase. Next watajipanga na hiyo briefcase hutaiona tena. Na Kikuyu ndiye amesoma budget. Na unaona vile amesoma, hakuwa na confidence, alikuwa na wasiwasi, ana pronounce vitu zingine zenye hazileti bidii. Yaani wasiwasi ilikuwa mingi sana. Endeleeni hivyo. Na Wakikuyu endeleeni, na nataka Wakikuyu wapange maandamano. Vile Moshe alisema, wapange ile maandamano yenye itakuwa serious.
Ile kubwa Kenya mzima.
Ile kubwa. Yes. Ya kuondoa hii serikali. Kuna vitu sisi tuliambia hawa watu. Na saa hizi zinaendelea. Kama kupanda miti, Raila Amolo Odinga ndiye alisema 208. Wakale wakakuja wakatuambia eti mvua itoki kwa miti, mvua inatoka mbinguni. Sasa hizi sasa ndio wanatuambia eti mvua inatoka kwa miti, watu wapande miti. The same same people, Raila akakuja akasema hii Kenya kuna shida tatu. Omosh, I think namba imefika yenye tunaweza.